Baadhi ya Wakenya tayari walisafiri kuelekea vijijini kwao kwa hofu kuwa huenda Rais Uhuru Kenyatta angetangaza amri ya kutosafiri kuingia au kutoka jijini Nairobi kufuatia kuzidi kwa idadi ya wanaougua ugonjwa wa COVID-19 nchini. Kwingineko, maafisa wa polisi katika eneo la Gachie, kaunti ya Kiambu, wamekuwa na wakati mgumu kuwakabili waandamanaji ambao wanashinikiza kujengewa barabara ya kutoka River Lori kuelekea katika eneo la Karura, ambapo wanadai kwamba barabara hiyo imekuwa mbovu kwa muda mrefu sana. Kwa mengi zaidi, tupate mkusanyiko wa taarifa za majimboni.
Mahakama ya Milimani imewaruhusu polisi kuendelea kumzuilia kwa siku mbili zaidi mwanablogu aliyedai kuwa Waziri Matiang'i anaugua korona. Isaac Yego alikamatwa kutoka nyumbani kwao Nigeria, Uasin Gishu, siku ya Jumamosi Julai 25 na kusafirishwa hadi jijini Nairobi na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Hakimu mkazi Martha Mutuku ameruhusu azuiliwe kwa siku mbili zaidi hadi pale uchunguzi dhidi yake utakapokamilika. Upande wa mashtaka unasema Yego alizusha hofu nchini kwa kudai kwamba waziri wa usalama wa taifa yuko mahututi hospitalini kwa korona. Msongamano mkubwa wa magari ulishuhudiwa katika barabara kuu ya Kenol Murang'a kutokana na hofu kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta angetangaza tena amri ya kutotoka au kuingia Nairobi kufuatia kuzidi kwa idadi ya wanaougua ugonjwa wa COVID-19. Idadi ya wanaosafiri ni kubwa tangu wiki iliyopita na wengi wanasafiri na mali zao. Maafisa wa polisi katika kijiji cha Gachie, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, leo hii wamekuwa na wakati mgumu kuwakabili waandamanaji wanaoshinikiza kujengewa barabara ya kutoka River Lori kuelekea Karura wanayodai kwa zaidi ya miongo mmoja, ambao umekuwa kero kwa wakazi, hasa kutatiza hali ya uchukuzi.
Thikũ 3 o kiumia.
Wakati huo huo, wakazi hao wamewakashifu viongozi wa kisiasa eneo hilo kwa kutoa ahadi za uongo kipindi cha kampeni kuwa watakarabati barabara hiyo. Sasa wamewataka viongozi wa sehemu hiyo kuwajibika na kuwahudumia wakazi. Kaltun Jama, NTV.